Na huku zikisalia siku kadhaa tu baada ya hafla ya kitamaduni ya Manyatta Festival kufanyika katika eneo la Yare kwenye kaunti ya Samburu, vijana wengi katika eneo hilo wameeleza utaarifu wao kuhusu siku hiyo. Tamasha hiyo itakayofanyika kuanzia tarehe 9 hadi 11 mwezi wa Agosti itawajumuisha watu wakati wa umri wa miaka 18 hadi 35, ikilenga pia kuinua vipaji miongoni mwa vijana. Kando na utamaduni wa jamii ya Samburu, tamasha hiyo pia hulenga kubadili historia ya Samburu kutoka uvamizi wa ujangili na kuitangaza kuwa sehemu salama ya kibiashara.
Tukakuja pamoja tukasema tufanye event yenye itachangamsha pia town yetu, activities zenye zinakata across all sectors, tourism, trade, sports, youth, culture na pia health. Na ambapo pia kwa hiyo event all youths in Samburu County, if you are under the age of 35 na wewe ni entrepreneur, ile biashara unafanya uta exhibit pale Yare for free.
Tuko na watu wako na biashara mingi sana but hawajulikani huko nje. So tukaamua hawa vijana wetu tunataka tuwatengenezee mahali wakuje wa exhibit biashara zao, wakuje wa create partnership. Kukuja tu pale kupatana pale, mimi leo nimejuana na huyu au yule amejuana na mwingine, hapo ndio tunapata biashara. Na pia apart from that, kutakuwa na biashara mingi zitakuwa zinaendelea pale. Watu wa mahoteli watakuwa kazi, wanabiashara watakuwa kazi.
Chakula zetu ni mzuri sana kwa sababu unaweza pata hapo watu wamechoma nyama, na sisi huwa tunajua kuchoma nyama vizuri. Si tutumii hizi modern vitu yenye zinatumika siku hizi. Mtakuja muone yenye sisi tunatumia. Tuko pia na maziwa, na hizo maziwa zetu haina any chemicals.
Tuko na games, football game, volleyball game, darts, pool table, na already people have registered na games zitaanza on next week on Wednesday.
Viongozi wa chama cha UDA katika kaunti ya Busia.